Barabara kabisa, unaendelea kutazama Sema na Citizen. Tunazungumzia mada muhimu tu, hali ya kufanya kazi, mustakabali wa wafanyikazi, haki zao na kadhalika. Moja kwa moja, Daktari Susan, nafikiri tuzungumzie uhusiano. Unapoajiriwa na bosi ambaye ni mkali, bosi ambaye maneno yake ni matusi, ufyozi, kisa na maana pengine mfanyikazi amechelewa kuja kazini, ama kwa sababu moja au nyingine ni mgonjwa, ama amekosea tu kufanya kazi. Kwa mfano, amepewa memo azichapishe, amepewa ripoti aichapishe, ikachelewa, ama akaziandika kwa lugha ambayo pengine haikumpendeza yule bosi. Sasa yule bosi siku zote kumkaripia mtu maneno ni ya kuchukiza, tena anafanya mbele za watu. Sasa tueleze hisia kama mshauri nasaha, huwa hali ile inamfanya vipi huyu mfanyikazi na inampa nguvu gani yule bosi kufanya mambo kama yale?
Watu ni tofauti na nasema hivi kwa sababu kuna bosi nimeona wengine ni wazuri kabisa, mnafanya kazi na wao, unaona na kuheshimu, na pia kama nakurekebisha nakupea heshima. Lakini unapata kampuni nyingi wako hawa wataalamu wa masuala ya wafanyakazi, lakini ukweli wa mambo, hata Mwenda yuko hapa atakwambia, sana sana wanaenda kwa mkataba wa kazi, si ndio?
Mfanyikazi,
Unaangalia we kazi yako ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Mara nyingi hawaangalii masuala ya mawazo ya huyu mfanyakazi ameathirika kivipi. Manake ukienda pale kazini kama wataalamu wa masuala ya wafanyakazi wangekuwa wana ushauri kidogo nasaha, unaelewa, najua wanafanya lile somo.
kwa sababu unafanya kazi na watu tofauti ambao wamelelewa tofauti,
Aha, najua kuna lile somo wanaliita organizational behavior, lakini ukweli wa mambo kuna kule kutoingia ndani, kuangalia mimi na kuangaliaje. Tunaweza kuwa tunafanya kazi na wewe, mimi ni bosi wako na kuona kama mtoto wangu, na nikikuona kama mtoto wangu venye tunawarekebisha pale nyumbani na kuja kufanya vile vile.
watoto nyumbani ndio nitarekebisha kazi.
Inaweza kuwa pia mimi nilikuwa na bosi kama mimi, alinifunza yale, pia nayaleta tu pale kwa wafanyakazi wengine. Naweza kuwa pia wewe unakaa kama kitinda mimba pale nyumbani, wewe ni last born. Na last borns wengi unaweza pata mara nyingi hawajui kujiongelea kwa sababu kila mtu amesema fanya hivi, fanya hivi. Kwa hivyo unaweza pata pale kazini hata kuna mtu ananyanyaswa, we unaona, lakini haongei, ni kama imekuwa ni mazoea, na hata anasemanga pole wakati hatakiwi kusema pole. Kwa hivyo kwangu ni kusema pale kazini
Je, ni sawa kwa bosi kumsomea mfanyikazi mbele ya wafanyikazi wenzake?
si sawa, si sawa, unamwaibisha kwa nini?
Na tueleze inamwathiri vipi na hata wengine kwa mfano, na wengi wanafanya hivyo
Anajiona Sasa huyo anajiona mnyonge kabisa, naye bosi sijui ni furaha gani anaipata kufanya watu wengine wakae kama wanyonge. Maanake wewe kama unakaa kama Hitler ama uongozi wenye tunafanya ni kama yule wa dictator, sijui tupitaje.
wa kiimla, uongozi wa kiimla
Aha. Sijui kuna raha gani by the way. Maanake utapata katika ile kampuni kuna watu wengi wanatoka kazi, wengine wanaingia, hawajui kunaendaje pale, wanaingia wanaenda. Na ni vizuri waajiriwa wajue, tuseme kama ni wewe tatizo, ni vizuri utafute, tuseme kama ni mtaalamu, kama uko naye pale kazini akueleze. Na saa hii kama ningeulizwa Nimrod, katika kila kampuni pahali popote kuna mfanyakazi kunatakiwa kuwe na mshauri nasaha, na si lazima akuwe amesomea kama nini, lakini afanye lile somo linaitwa workplace counseling. Maanake unaweza pata huyu mtu akijihisi ni mnyonge. Tushaona wengi wakijitoa uhai kwa sababu ya kazi. Mtu anasema waliposema nifanye hili na wakasema ni lazima, ni lazima nifanye, niliona siwezi. Wengine wanagonjeka. Kwa nini mtu agonjeke? Na hasa wale watu wako na depression, wakipata depression pale kazini hawasemangi. Maanake at the end of the day unaogopa. Nimemwambia wakili hapo, watu wanafanya kazi siku hizi kwa sababu ya ajira.
ya ajira,
Kwa hivyo unaweza kuwa pale umeathirika lakini huongei.
lakini usemi na hakuna mtu anakupa muda kuzungumza nao.
Lakini kama kungekuwa mshauri nasaha pale, ungeenda umzungumzie na yeye hakuwekei judgment, anakusaidia.
Naam, bila shaka Bwana Mwendo, kuna wafanyikazi wengine. Sasa nataka tuzungumze uhusiano tu baina ya wafanyikazi, si bosi na mfanyikazi, bali wafanyikazi wengine ambao wako kiwango cha sawa kwa pamoja. Utakuta kuna wengine kwamba hajui kikomo cha masuala ambayo anatakiwa kufanya. Akiwa nje pengine tumekwenda sherehe na kadhalika, tunawekeana mipaka pale, tunaweza tukacheka tukatabasamu. Akija kazini yuko vile vile. Unaona ni mtu ambaye pengine maneno yake hana vipimo, matamshi yale anayotumia pengine hana vipimo. Hata saa nyingine pengine akaanza kumsengenya bosi mbele ya wafanyikazi wengine. Sasa tuelezee tabia ya mfanyikazi anatakiwa kuwa vipi? Maana kuna wengine pengine hujisahau nafikiri.
Asante Nimrod. Nafikiri nikianzia kabla sijafika hapo umeuliza uhusiano wa boss na wale wafanyikazi wengine wadogo wale wako chini yake huwa una affect ama unatatiza vile ambavyo huyu mfanyikazi atafanya kazi na wale wengine.
Ambao wako chini yake.
Anapoendelea kuongeleshwa maneno makali mbele ya wale wafanyikazi wengine, unapata ya kwamba ile inaitwa self esteem yake inaenda chini. Ikienda chini, hata yale mambo ambayo angefanya vizuri, confidence inapotea ama ujasiri wake ukishapotea, basi hapo sasa anaanza kufanya vitu ambavyo sio, havina quality katika kule kazini. Na wakati anapata nafasi ya kuinteract na wale wafanyikazi wenzake, ndio sasa anajitokeza, kwa sababu anataka kuprove a point or to create, kuonyesha ya kwamba yeye si vile wanafikiria mbele ya bosi wake. So unapata ya kwamba wakati ule matamshi yake yanaweza kuwa hayana kipimo, kwa sababu ako na uhuru wake wakati ako na wafanyikazi wengine. Kwa hivyo kitu kinaitwa emotional intelligence, kujua jinsi ya kuweza kujizuia emotions zako na kujielewa, ndio uweze kuelewa wale watu wengine na kujimanage zile emotions zako, ili uweze kujua ninaweza kuhusiana na bosi yangu namna gani, ninaweza utofauti wangu na wafanyikazi wale ambao tuko kiwango kimoja watakuwa namna gani.
Kujizuia tofauti. Na kunao wale ambao wanadharau kazini. Tusemezane ukweli, utakuta kuna wafanyikazi ambao pengine akimwangalia mlinzi ama bawabu anamuona kwamba ni mtu wa chini. Akimwangalia yule dada ama ndugu ambaye huleta mikate ama huleta chai, anamwangalia kwa njia ambayo si nzuri. Akimwangalia yule ambaye ni mtumishi pengine kupeleka barua, kupeleka stakabadhi ofisi fulani hadi nyingine, wafanyikazi wengine unakuta kwamba wanawadhalilisha sana. Sasa tupe hisia, kwa nini inatokea hivyo? Na ilhali wana wafanyikazi nyumbani na pengine hawatendei maovu kama
Kwa kusema ukweli, kila mfanyikazi mahali pa kazi ni mtu wa muhimu, kwa sababu ile kazi mfanyikazi huyu ameajiriwa kufanya haiwezi fanywa na yule mwenye anamdhulumu, kwa sababu ndiposa organization structure itengenezwe, inakuanga imeonekana kuna umuhimu wa kila kazi. Kama ni ya chai, mtu wa chai akikosekana, wale watu wengine hawataweza kufanya kazi, kwa sababu lazima watafute vile watakunywa chai. Kama ni upishi kazini pale, kama ni mahali ambapo watu wanakula, lazima kuwe na mtu wa kupika hiyo chakula. Isipokuwa na mtu wa kupika, kazi itakuwa affected, kwa sababu lazima watu wakule ndio waendelee kufanya kazi. Kama ni mlinzi pale, asipolinda pale, mambo mabaya yanaweza tokea, hatari zozote zinaweza pata wale watu ambao wanawadhulumu. Kile kitu ambacho kinafaa kuwa katika mahali pa kazi, heshima lazima izingatiwe, na ni kwa sababu na organizations leadership inafaa kuangalia ni culture gani inaweka pale mahali pa kazini. Culture of respect itapatiana culture of high performance, kwa sababu mtu asipopata heshima hataweza kufanya kazi.
kazi.
Yeah.
Bila shaka. Vile nataka tuzungumzie masuala ya kijinsia kazini na tuweke tu peupe kwamba kuna mashirika ama kampuni nyingine mara nyingi utakuta ukifanya utafiti utakuta wengi wanaofanya kazi pale ni wanaume, si wanawake. Ukiuliza kwa undani kabisa utafichwa fichwa, lakini utapokwenda katika mikutano ya kuchagua watu kuja kazini ama interviews, utakuta kwamba kisirisiri wanakwambia hatuchagui wanawake kwa sababu huenda wakashika mimba na mapema wakati ambapo tunawahitaji wawe kazini. Sasa tueleze kama hii imekuwa na athari kubwa hasa kwa kina dada wanawake katika kupata kazi, manake wanaangaliwa kama ambaye ni kwa miezi 9 ama miezi 3 4 hata kuwa kazini, kwa hivyo itakuwa ni vikwazo katika ile idara ambayo inafanya kazi. Je, hiyo inatokea?
Asante Bwana Nimrod. Hakika huwa inatokea mara nyingi, hasa kwa wale wanawake wanafanya kazi kwenye tuseme kama the cabin crews, kila aina ya kazi tuseme. Mara nyingi wanawake Hawawezi kufanya kazi yao kwa muda mrefu kama vile mwanaume angeweza kufanya kazi. Kwa hivyo utapata ya kwamba kila mara, kila wakati ni wanaume ndo wanapatikana katika hiyo idara ambapo wameajiriwa, na wanawake wako tu ndio, lakini hawaonekani, wako behind.
Na wamehitimu, wana uwezo wa kufanya kazi.
Wamehitimu, wako na uwezo wa kufanya hiyo kazi.
Naam. Sasa basi nauliza swali, je, kwa kuwa umepata watu kama sisi hivi, kwa mfano leo tunataka kumhoji mwanadada kwa mfano, unakuta kwamba anadhalilishwa hata katika yale maswali kwamba pengine, je, una mtoto? Je, ungependa kuwa na watoto lini? Na ili hali waume hawaulizwi hilo swali. Unaona? Ili mradi tu wale mabosi ambao wanataka kumchagua wafahamu tutakuwa naye katika huduma za kazi kwa muda gani, ikilinganishwa na ikiwa tutamwajiri mwanamume
Hii ni kwa sababu wanawake, okay, tunaweza kufanya hiyo kazi, lakini kazi yetu haionekani, maana kuna wakati muda mrefu, miezi kwa mwaka labda miezi mitatu hivi tuko kule kazini ndio, lakini tuko mafichoni, tuko nyumbani tunashughulikia watoto, na hiyo ni moja ya kazi ya wanawake, the roles of women, ni kuchunga watoto na kufanya kazi kama hayo.
kadhaa.
Na wanaume ndio maana wamepewa hiyo likizo ya wiki 2 hiyo ya kukaa na mama. Kuna mara nyingi utapata wanawake sasa kazi yao ionekani, maana
Ama pengine katika hali ya ujauzito umekwenda umejifungua, ukirudi tu siku ile unatarajia kurudi, unakuta kwamba kuna mtu pengine pale amepewa kazi yako,
Na
amepewa kazi yako.
na hata kama haitakuwa ni kazi ya kudumu, pengine amepewa kazi ya muda, na wewe pengine unaanza kushukishiwa majukumu yako na hata daraja.
utarudishiwa. Hiyo ni kweli.
Naam.
Na pia wakati mwingine mara mtoto ni mgonjwa, itakubidi ushughulike kama mama. Mara nyingi si wanaume sana ushughulika, ni mama ushughulika na watoto kule nyumbani. Mara unataka kupeleka mtoto kliniki, kazi yako sasa ionekani, unapewa mtu mwingine pale. Sasa.
Sasa wakili, ukiwa na bosi ambaye hakuelewi katika hali hiyo, haki zako ni zipi kama mfanyikazi? Maanake katiba haielezi bayana kwamba kwanza haishurutishi kampuni kwamba lazima imwajiri mwanamke ama mwanamume katika kazi fulani, lakini ujikute kwamba ni mwanamke umebaguliwa kwa njia hiyo ya kijinsia. Je, haki gani mtu ako nazo?
Kwanza sio jambo la boss kukuelewa ama kutokuelewa, kwa sababu kila mtu ana haki zake kama binadamu, awe mume awe mke. Na sheria imesema ya kwamba hatupaswi kubagua mtu yoyote kwa jinsia yake, jinsia yake ni mwanamume ama mwanamke. Na kwa hivyo mwajiri anapaswa kuangalia wewe kama binadamu bila kuangalia wewe ni mwanamke ama wewe ni mwanamume. Wakati unasikia kwamba yule mwajiri wako anakubagua kwa sababu wewe ni mwanamke ama kwa sababu wewe ni mama ama kwa sababu wewe ni mke wa mtu fulani, basi una haki ya kwenda mahakamani na kusema kwamba haki zangu nimedhulumiwa kwa haki zangu, kwa maana nimetengwa na tritiwa tofauti na wanaume ambao wako katika ile kazi. Ni vizuri unapo pia tafuta kazi kuyaweka wazi mambo fulani, na ndio kwa sababu unaulizwa, je, umeolewa ama hujaolewa, una watoto ama una watoto? Na nimesisitiza kusema ya kwamba wakati unahitaji labda kwenda likizo kumpeleka mtoto ama off, kumpeleka mtoto shuleni ama kumpeleka hospitali, ni vizuri kuiweka in writing. Usiifanye uhusiano wako na boss kwa casual.
Kwa mazungumzo tu. Naam.
Ni vizuri kuiweka in writing kwa sababu anapokunyima inamaanisha kwamba amekandamiza haki zako kama binadamu, na unaweza kuwa na record wakati utaenda mahakamani ya kusema ya kwamba nilimuomba anipe ruhusa nipeleke mtoto hospitali akakataa.
Mfanyikazi na akaninyima.
Mahakama yote ikiangalia hizi ni basic rights, sababu kati ya familia na kazi utachagua familia, hauwezi chagua kazi juu ya watoto wako. Kwa hivyo ni vizuri kuyaweka yale mambo wazi na yakuwe kwenye record.
Na bila shaka mtazamaji, unaendelea kutazama Sema na Citizen. Tutakaporejea tutakuwa tunazungumzia masuala ya dhulma za kimapenzi kazini ama mahusiano tu ya kimapenzi baina ya wafanyikazi katika kampuni moja. Je, inakubalika ama haikubaliki? Yote hayo utakuwa unayasikiliza hapa katika Sema na Citizen.